Tuko na MKE Simba kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi, wamedondosha alama 2 dhidi ya Pamba. Pole kwanza, naona uso wako hauna nuru kabisa.
Kabisa. Kwa kweli sina furaha. Timu yangu ni nzuri, timu yangu ina wachezaji wazuri, wachezaji wenye quality, unaona kabisa timu inacheza vizuri. Lakini tu mimi naweza kusema kwamba Simba ndo wana fashion yao mpya, kwamba Yanga akidondosha na wao wadondoshe. Kama walikuwa na uwezo leo wa kucheza mpira na wakapata point 3, kwa tuna uwezo wa kunani zile gap walizokuwa nazo wao kwa hizo points. Lakini wenyewe ndo wanataka mpaka tunafikia hatua hii, tunatoka nao wale moja moja, lakini tulikuwa tuna uwezo sisi wa kuchukua point 3 leo, ndio kitu kama hicho kimetokea.
Nini hasa unaona kimewakwamisha? Kwa sababu umesema timu yenu ni bora na imecheza vizuri. Performance umeionaje kwanza?
Yaani kiukweli wachezaji ni wamecheza vizuri. Yaani kitu ambacho alichokosea kocha, kwanza hatujacheza na striker cha kwanza. Sijajua kama ni adhabu ya mwalimu imeisha au bado. Kama bado haijaisha ni sawa. Kuna wachezaji wengine hatujamuona, yule nani Liomba Suluba, yeye hajacheza, hatujajua kama ni majeruhi au vipi. Na kingine huwezi kumchezesha Libasageni afu ukamweka na Mpanzu. Yaani Mpanzu utakiwa anzie benchi. Kwa sababu gani? Hata mechi ya Singida ilikuwa ni ngumu. Alivyoingia Mpanzu tukapata goli.
Akairahisisha.
Akairahisisha kwa sababu wale wote wamechoka. Ukimwangalia Mpanzu kachoka, ukimwangalia Libasageni wote wamechoka. Kwa hiyo ikasababisha sasa ni wachezaji wameshakosa mbinu kwa sababu wote wameingia kwa pamoja, wamekosa mbinu, wamekuwa pumzi zishakata mpaka anaingia Morris, hakuna tena cha maana, dakika zimeisha. Na kingine kilichotufanya sisi pia tupoteze nani huu ushindi leo, refa pia kuwa wetu.
Refa aliwagomea.
Refa kuwa upande wetu. Kwa sababu gani? Kuna faulo zilikuwa zinafanyika, faulo zile alikuwa anaziacha. Ukiangalia ile faulo ya Mpanzu, ile faulo ya Mpanzu ilikuwa ni penalty kabisa, lakini aliiacha akafunika akaenda zake anakoenda. Kitu kingine kuhusu muda, mchezaji wa Pamba alikuwa golikipa alikuwa ameshadondoka. Alikuwa amedondoka golikipa, tunajua kabisa hapa zitaongezwa dakika labda kidogo 4 ngapi, lakini zimeongezwa zile zile 3 na zilichezwa zile, yani pa tuseme kwamba Simba na wale wamecheza kama dakika 2 au 1.5. Yani tu kiufupi refa hakuwa upande wetu. Goli tumefunga, tumenyimwa goli. Kwa hiyo tu mimi naweza kusema kwamba Simba tujipange mechi nyingine, tujaribu kucheza tusipoteze.
Goli ambalo amefungwa golikipa Kasali, mashabiki wameanza kumkumbuka Pinpin Camara, wanasema ni rahisi sana. Kwako umelionaje hilo tukio?
Pale unaweza ukamlaumu kipa, unaweza ukalaumu na ukuta. Kwa sababu ule ukuta mwenyewe kama sijui kama alitengeneza mwenyewe au alijitengeneza wenyewe. Maana mimi naonaga magolikipa wengi wanatengenezaga wenyewe ukuta. Ule ukuta haukuwa sawa, yani ule ukuta haukuwa imara. Kwa sababu gani? Mpira unakuja unapigwa, hakuna alioruka, alafu ule mpira umepita katikati. Kingine wanachosema kwamba angekuwa Kamara asingefungwa yule kipa, moja kwa moja mpira ulivyokuwa unakuja hakuwa amenyoka. Alikuwa kama kati amebendi chini ndo anakuja kusu mpira ushaingia kwenye kamba. Lakini ile angekuwa mwenyewe Kamara, ule mpira ulikuwa unatolewa nje.
Lakini kwa jumla performance inakupa bado unaendelea kuleta mwanga kwenye ubingwa msimu huu.
Sisi sio wabaya. Ukiangalia usajili tuliofanya ni usajili mzuri. Kitu kitachokuja kutuharibu sisi, sisi hatunaga fitna ya mpira. Sisi tunacheza mpira kihaki. Wenzetu wanacheza mpira kifitna, na ndio maana unaona sasa hivi wanahangaika. Wakicheza huku mara wanabebwa, mara hii sio goli, mara hili goli, mara hili ya. Kwa hiyo sisi kinachotushinda sisi kuchukua ubingwa huu ni fitna tu tunazishindwa. Wewe mwenyewe umeona refa kitu alichokuwa anakifanya, umeona. Tunanyimwa penalty zaidi, tunafunga goli, tunaambiwa offside. Kwa hiyo sisi tukitaka kushinda na sisi tujaribu kwanza kuwa imara, hizi mechi tutashinda.
Milioni 50 ziliwekwa mezani kama tu watatoa sare na nyie, lakini milioni 100 kama watapata ushindi. Unadhani pia ahadi ambazo zinawekwa kwa hizi timu za madaraja ya kati ndio maana zimeleta ushindani kama huu ambao tumeushuhudia?
Kabisa. Kwa sababu gani? Wewe unaweza ukajikuta unacheza msimu wote wa ligi kuu hata hiyo milioni 50 hujaipata. Sasa mechi moja ukija kumkamia Simba unapata suluhu au sare unapata milioni 50, kwao ni kikubwa sana. Na huo ndo ambao unaharibu mpira wa Tanzania. Yaani kama mtu acheze acheze kwa haki, sio mambo ya kuongana ongana.
Umeona Simba ni mzuri, Simba ni na wachezaji wenye quality. Wenyewe tu Simba hawataki ubingwa.
Eh? Simba wenyewe tu.
Wenyewe tu. Kwa sababu gani? Yaani hawana wivu. Kwa sababu gani? Kama Yanga yeye kadondosha, wewe unatakiwa ujikaze. Sisi tulikuwa tukidondosha, Yanga akija kucheza, Yanga anashinda.
Ndio.
Kwa hiyo wao wenyewe ndo wanasababisha sisi tukose ubingwa.
Sasa hapo tofauti uko wapi kati ya Young Africans na Simba Sports Club kwenye hilo?
Utofauti wa hapo ndo pale pale nakuja. Tunashindwa kucheza hizi mechi. Yaani hizi mechi za vipolo sisi tunashindwa kuzicheza.
Nje ya uwanja ama ndani ya uwanja?
Nje ya uwanja, ndani ya uwanja, yaani sehemu zote sisi tunashindwa kuzicheza. Wewe mwenyewe si umeona kilichotokea?
Ndio.
Refa Mpanzu yaani tuseme sijui, yaani hata cha kuongea sijui. Lakini umeona kabisa Zaili refa kafunika, twende mbele.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sisi tunashindwa kucheza nje, tunashindwa kucheza.
Ndio.
Uwezo ndani wa wachezaji unajua kabisa hawa tunaenda kushinda, lakini unakuja kuona matokeo kama haya yanatokea. Kiukweli wenyewe Simba ndo wanataka. Yaani wakisema waendelee hivi, Yanga atachukua ubingwa hata mara 10.
Wakisema waendelee hivi, yani ni unamaanisha kwamba ubingwa unakuwa kwenye mikono yenu, lakini mnashindwa kuchukua.
Ubingwa unakuaga mikononi kwetu sisi.
Ndio.
Kama mwaka jana ilikuwa no shinda ndo anachukua ubingwa. Lakini umeona kilichotokea? Hatukushinda na Yanga akachukua ubingwa. Kama mwaka huu nao Yanga kadondosha mfululizo, wewe shinda, uwape wale pressure. Ukishawapa pressure wale ndo wanazidi kufanyaje? Kupoteza. Lakini wewe unapopoteza yule ana relax, anajua kabisa mimi mechi zangu najua Simba wewe hata akicheza na yeye anapoteza. Sasa hii tabia ya kusema kwamba hawa ni mapacha, hawa kweli ni mapacha, wakikaa huko wanakutana, alafu sisi mashabiki tunaumia. Kumbe wakikaa huko wanakutana, bwana wewe suluhu na wewe toa sare. Sasa ndo maisha gani?
Umenikumbusha msimu uliopita Young Africans alidondosha michezo miwili, alama 6 mfululizo dhidi ya Tabora, lakini pia dhidi ya Azam, lakini Simba na nyie mkaanza kudondosha
Mfululizo. Na Azam. Na sisi tukaanza kudondosha hivyo hivyo. Mimi tangia mpira unaanza nilisema Simba ana tabia, Yanga akidondosha na yeye unakuta anadondosha point. Sisi ndo tunaposhindwa kuchukua ubingwa. Kama Yanga kadondosha, wewe unatakiwa ukaze ili ucheze upate ushindi. Wewe ukidondosha na mwenzio akidondosha, tofautisha. Yanga anaweza akafungwa mechi moja, akatoa suluhu mechi tatu, lakini yeye ndo anabeba ubingwa. Alafu Simba unakuta yeye sasa anatoa suluhu leo, anafungwa leo, unakuta ndo hivyo. Yanga ana hesabu zake kwamba mimi nikitoka suluhu mechi tatu nikifungwa moja, mimi naenda kushinda. Umeona? Kinachotuangusha sisi, marefa wetu wa kibongo bado hawako sawa. Marefa wa kibongo bado wamesababisha mpaka sisi goli letu lile la Zanzibar likaonekana sio goli. Matokeo yake tena tukaambiwa kwamba lile li goli kweli sahihi, na sisi wana Simba tuandamane kama Morocco kachukua kule ubingwa wa AFCON, na sisi tukadai goli letu na pointi zetu tatu.
ili mpewe.
Na nyie mnataka kuandamana kumbe.
Na sisi tunataka kuandamana, kumbe haki ipo, kumbe sheria ipo. Kwa nini sisi wana Simba na sisi tusidai haki?
Lakini kanuni zinasemaje? Hazidai kwamba goli mrudishie goli lenu.
Ndio sijui sasa kanuni zao. Kama hao walisema kwamba lile ni goli, alafu tena ikawa tena hajapewa point Simba na hajapewa goli lake moja. Sijui kanuni inasemaje, lakini kama ni kweli walisema kwamba lile ni goli, basi tupewe goli na tupewe pointi zetu tatu.
Pointi 3.
Na hivi nakwambiaje? Neno hilo yani kama ndo angekuwa wamefunga Yanga kumfunga Simba, alafu ndo lile goli limekataliwa, alafu kauli iliyotokea hii ya kusema kwamba kweli lile goli lilikuwa halali, ungeona mziki waliokuwa wanataka kuufanya Yanga. Pangechimbika, wangefanya kila njia. Ungesikia tu haya Yanga akapoa point 3.
Ala, kumbe
Mna mchezo muhimu dhidi ya TRA ambaye hapo jana ameonyesha ushindani mkubwa dhidi ya Young Africans. Umekitazama kikosi chenu, mnalalamika hamna yule striker asilia. Unadhani nini kitaenda kutokea kwenu?
Kitachotokea kwa nani TRA, naweza kusema kwamba inatakiwa kocha hesabu zake aende nazo vizuri. Akisema leo apange alivyopanga leo, itakuja kutukosti. Kwa sababu gani? Kama leo tumecheza bado wachezaji hawako sawa. Mimi nilitegemea Mpanzu ataanza nje. Mpanzu akianzia nje anakuwa mzuri, anaangalia kabisa kwamba hapa kuna makosa, kuna makosa haya. Na akishaingia mule anaanzisha movement mpya, wale tena wanakuwa tena yeye anakuwa na pumzi, wale wengine wameshakata pumzi. Mimi naweza kusema kwamba inaweza hiyo siku itakuwa mechi nzuri, Na tutapata ushindi.
Mimi nataka nimalize na hiki kibonzo cha Ally Kamwe. Anazungumza na kusema ya kwamba wamepumzishwa mwezi mzima waje kucheza, hatimaye wameuchezea.
Huyo Ally Kamwe, Ahmed Ally, hawa wote sio wasemaji. Hawa wote ni wachekeshaji.
Ally Kamwe na Ahmed Ally?
Ahmed Ally, Ally Kamwe, hawa wote ni wachekeshaji.
Kwa nini?
Kwa sababu msemaji kama msemaji huwezi kuongea kauli hizo. Au yeye nani Ahmed Ally, jana nimeona klipu yake ile anarukaruka pale, natamani sijui mvua inyeshe. Zile sio kauli za msemaji. Siku zote Manara atabaki kuwa msemaji hapa Tanzania. Na ndio maana wanampinga sana hawa watu wawili. Manara ni huyu mmoja hapa Tanzania anaojua usemaji na anaozijua sheria za mpira.
Lakini wanachagiza kwa mashabiki.
Basi hakuna kuchagiza, huo ni userious. Wewe huwezi Ahmed Ally unatoka kabisa unashangilia, hey, wameshadondosha sisi sijui nini, sijui nini. Hiyo haitakiwi. Manara kuaga hivyo. Manara atamsifia Chama, Manara atamsifia Inonga, Manara uwezi kabisa kutoa maamuzi eti kutaja kwamba eti kesho itakuwa hivi itakuwa hivi. Alikuwa yuko hivi. Msemaji ni mmoja tu, Haji Manara Sunday basi. Hao wengine ni wachekeshaji wa hapa Tanzania.
Au wengine.
Asante.
Asante.